Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na comment za watu tofauti tofauti hapa. Naona amekuja kucomment kwa Mama Dangote baada ya kuposti Tiffah pamoja na Nillan, alafu na kusema kwamba hawa ndo Watandale OG.
Watandale. Watandale wenyewe, yani watoto wa Mondi.
Hata kama wakiishi Ulaya wapi, Ni Watandale.
Hao ni Watandale. Watabaki kuwa Watandale.
Huyu hapa anasema kwamba the one and only babies on Instagram from Tandale to the world. Kwa sababu kwamba yani hawa watoto wa Diamond wamekaa, yani hawa watoto wa Diamond wamekaa kistaili fulani vya kimaisha. Ni maisha yao Tanzania kama movie hivi.
Wamekaa kistar star tayari kabisa, yani wana majina makubwa tayari, wanajulikana. Of course wanakuwa katika ustaa. Mama, yani kwanza wote unajua kwanza wanaokuzunguka ni wakina nani? Unajua jina lako linatengenezwa kulingana na mazingira ambayo unakulia wewe. Yaani ukikaa na watu ambao kidogo wapo chini chini, watu ni nini, maana utakuwa hivyo hivyo. Lakini huyu hapa mamake ni star. Unaona anaishi mambo ya mitandao nini, mamake ndio hivyo. Watoto wanakuwa na kutoka mazingira yale yale. Hata ukisema kwamba basi tunakutoa kwa mama ndio kwa baba, baba ni star. Maisha ambayo anaishi babao na watoto wataishi mle mle. Kwa maana yake wanaishi tayari washakuwa mastaa, washatuacha Tanzania wenzetu hao. Washatangulia kwenye uchumi. Washaenda kwenye uchumi wakati kabisa wanaipeperusha bendera. Acha Sio, hao Tanzania washafika mbali sana.
kwamba wao sio wenzetu.
Acha tuwapungie mkono waende.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Ngoja tusome hapa. Anasema kwamba nilichogundua ZARI anampenda sana Diamond kwa mbali, ila anashindwa kutetema.
Kwa kwamba alichogundua yeye, ZARI bado anampenda sana Diamond kwa mbali, ila anashindwa tu kutetema. Huenda ni maneno yake huyo alichogundua yeye katika utafiti wake ambao si amefanyia utafiti, amefanyia hiyo research kafanyia kwa muda gani? Kwa sababu research itakuwa kwa muda fulani, uiandae, ufanye utafiti, uende kwa ZARI, urudi kwa Diamond, baadaye unakuja unasema, nilichogundua, unatoa conclusion sasa. Nilichogundua ZARI anampenda Diamond kwa mbali.
Huyu mwingine anasema kwamba anashindwa, Diamond mwenyewe anajikaza tu. Uliona ile siku ya birthday ya ZARI alicheka mpaka jino la mwisho.
Nani wa ZARI?
Diamond.
Okay, alikuwa anatabasamu. ZARI jamani Diamond. Wote walikuwa wanafurahia sana yani. Kwa hiyo huenda Diamond alimsurprise ZARI, ZARI akawa amefurahi sana. Jamani nitakupikia baadaye Baba T sasa.
Kwa sababu kwamba Chibu ana watoto wengi, lakini mbona kama hawa wa South Africa wanakula raha sana kuliko wenzao? Maisha haya bwana.
Wanakula la hela za mama wao, wanakula la. Unajua huenda hata kama Diamond anatuma pesa kwa
amefikiria kwamba labda wale ndo wanapiga ukipunga kizito.
Hela nyingi sana Diamond kuliko hao wengine hawa. Ndio maana anasema kwamba mbona wanakula raha sana na mama wao sometime. Mama wakati mwingine anafanya wapate burudani zaidi na zaidi. Burudani kubwa wanachokitaka wanakipata.
Huyu anasema kwamba ndugu, tafuta hela watoto waje wale raha. Hata baba akizingua mama zipo. Upo? Hiyo ndo sababu.
Kweli. Kwa hiyo nafikiri kipindi kile hawajaanza kuelewana Diamond na hawajaanza kuwasiliana tena kwa mara ya pili. Walikuwa wanakula tu burudani kama kawaida. Walikuwa wanakula bata, lakini alikuwa hajaanza hata kuongea nao nini, ashapigwa pini. Lakini wamekuja kurudi tena, huenda bado ni mamao na mamao anahusika au babake pia, babao baba mtu ambaye ni Diamond bado anatuma kiasi cha pesa nini, burudani. Kawaida kabisa pesa.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani watu wanahisi Mondi matumizi yote anatuma South Africa wakati mama yao ana pesa tu. Tena nyingi, anajimudu mwenyewe. Kwa nini asiwape maisha mazuri? Wengine kama hawawezi kutulia wasubiri Mondi awape matumizi.
Tayari sana. Lakini TANASHA ashasema yeye sio akitaka Diamond atatoa, lakini sio kama anashindwa kumlea mtoto. Sio kama anashindwa kwa sababu umri alionao mtoto anashindwa kugharamika yeye mwenyewe, gharama zile sababu bado ni ndogo ndogo anaziona. Kwa anaweza yeye mwenyewe kumudu. Pia hata HAMISA pia anajiweza bana. HAMISA anajiweza kwa sasa hivi. Unajua
Sasa na lile shop lote ile Tanzania
eneo kubwa sana nini. Yaani yule mtoto bado mdogo sana, anashindwa tu kumnunulia nguo, sikufanyaje nini nini, nakula hapa na anaweza. Kwa ni bahati sana Diamond amepata kidogo amezaa na wanawake ambao wanajielewa, sio tegemezi. Ni wanawake ambao ni wapambanaji, wanafikiria wenyewe kwa wenyewe maisha
yao. Kuna mtu mwingine unaweza kumpa Mtoto ikawa ni shida.
Anakuwa analia, yani anaweza akaja ndo unasikia anakuja hata kumweka mtoto getini. Kusubiri asubuhi saa 12 ufungue tu uende kazini, ipo na wewe. Tela ya matumizi. Lakini kapata wanawake ambao ni wapambanaji, japokuwa na amezaa nao wote wenye akili, kila mtu anafikia kuwa mkubwa kimaisha, kiuchumi.
Hataki kuonekana yuko chini.
Hataki kuonekana yupo chini ya. Kwa hiyo kina HAMISA, TANASHA, ZARI the Boss Lady wote ni wapambanaji.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba lakini nasikia baba yao naye anatuma mkwanja mrefu pia, ila wanaye ili wanaye wale bata. Kwamba ni kweli mama lakini hata babao pia anatuma kifungo kirefu sana.
ana pesa, anahusika katika lazima afanye hivyo. Lazima
Unajua inategemea pia na maisha ya mtu. Mtu kama ZARI the Boss Lady unamuona kabisa huyu mwanamke bata.
Maisha yake ni yale ya luxury, yale maisha ambayo kidogo yanahitaji pesa mingi. Kwa hiyo kama huenda hata ashamwambia mimi kwa siku bana matumizi yangu hela ambayo nitakuwa nitumia labda ni dola hata 500. Kawaida kabisa ni kima cha chini dola 500.
Kwa siku?
Nitumie labda matumizi yangu mimi ni dola 500. Kwa maana yake Milioni 2.
Milioni 2. Milioni 1 na ushe.
Milioni 1. Ya, sio mbili.
Moja.
Moja. Kwa kama milioni 1 inawezekana kwamba mimi bana ndo matumizi yangu ya kima cha chini. Kwa kila siku jitahidi kwa wiki unitumie milioni hiyo dola 300, 3,500, 3,500 kidogo kuanzia siku ya yani ndo hela unitumie ni kidogo zitanisaidia saidia. Kwa Mondi lazima zitanisaidia saidia kidogo.
Zitanisaidia saidia. Na zenyewe hazitoshi ila basi.
Hazitoshi ila basi tu kwa sababu najua kazi yako ya muziki sometimes sure sivyo hamna.
Sitaki kukupa matumizi mengi sana.
Kwa hiyo hizo zitanitosha.
Na show zikishafunguliwa maana yake dola buku kwa siku.
Dola kwa buku kwa siku dola 1,500.
Kuna huyu hapa anasema kwamba mama hao anajiweza bwana. Kwa sababu kwamba sema Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Kwa sababu kwamba ndo ujue tofauti ya kuzaa na mwanamke aliye bora na kuzaa na mwanamke mwenye ustaa, yani mwanamke ambaye anafanya vitu ili kupata ustaa.
Anafanya tu. Okay.
Kwamba yani kwamba kuzaa na binti mbichi lakini anafanya ili apate ustaa.
Okay.
Kuna tofauti, tofauti yake na mwanamke aliye bora ambaye yeye hawazi mambo ustaa na nini na nini na nini na nini, mpambanaji, na kuzaa na mwanamke ambaye anataka ustaa.
Kuna kubwa kuzaa ya aliye bora, mpambanaji tu, anataka ustaa yeye.
Wasema kwamba hii kitu inaleta hasira sana. Kama umezaa na mwanaume wa hivyo. Kwa sasa kwamba Tanzania hatari. Nasikia na baba yao anatuma mkwanja mrefu mno. Kwa sasa kwamba du inaleta hasira kwa wazazi wake wengine. Kwa sasa kwamba mama yao pesa ipo bwana.
ZARI the Boss Lady.
Pesa ipo.
Kipunga kipo, kwa hiyo huwa wazi kabisa hilo swala hilo, si hela kula, si hela WATOTO kula. Hata akituma Diamond atume, ikitokea tu amesema amezingua amebanana, wanaendelea na kula burudani kwa sababu hela si ipo na wanaweza kumudu. Kama wanataka kwenda kutalii wanaweza kapelekwa. Kwa maana yake sio kesi kwa damu kwa ZARI the Boss Lady kwa sababu ana pesa. Sio ZARI tu, hata pia hata hawa wazazi wengine tumeshawasema, hata kina TANASHA pia kina nani wanaweza kufanya vile mtoto kwenda sehemu. Maana yake ni issue tu ya budget, kwamba hii budget yangu niweke hivi kwa sababu tunajua wana miradi, ni mastaa kama kina TANASHA ni mabalozi, maambassador wa vitu tofauti tofauti, maana yake hela anakuwa anapata. Kwa hiyo ni vizuri pia na yeye sio mnyonge kivile sana kina TANASHA HAMISA.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.